Ni Seneta Mtangazaji hapa ndani ya Mount Kenya University. Nyuma kamera ni kijana mwepesi Boni, na leo tutakuwa tunajadili kwa kina zaidi swala ambalo limeweza kuleta gumzo katika mitandao inalomhusisha mchekeshaji kutoka Afrika Mashariki Eric Omondi na bodi ile inayotathmini filamu nchini Kenya KFCB, ambayo ni Ezekiel Mutua ameweza kuzungumzia kwamba show inayoendeshwa na mchekeshaji huyu inayojulikana kama Wife Material inapotosha jamii, hususan jamii ile ya vijana. Tuweze kusikiliza maoni ya wanafunzi wana yapi ya kusema katika swala hili. Andamana nami.
Okay, according to me, I would say that that stuff of being a wife material, he could have just chosen a girl and not cause a lot of drama, because if it's about his YouTube channel, he wants it to, oh, okay, he wants to create content, he would have chosen other points to do the YouTube things rather than causing a lot of scandals. Because for me, I watched those videos and for me, I didn't like them.
Si mbaya, as in si au madem mostly wengi hapo wanataka clout na pesa. Sasa wanatumia hata pia unajua wanatumia Eric Omondi to gain clout hivyo, na pia pesa si wanazitaka. Sasa pia they are not doing it free, bure, si wanataka hizo pesa pia waji
Ungekuwa wewe ungeitwa na Eric Omondi, ungefanya hiyo show?
Yeah, yes, yeah, yes.
Ungefanya?
Kweli kusema kweli mimi naye sijibambika na Eriko kabisa. Kuna vitu zingine unafanya tu juu ya clout, lakini ya amefuata, ameenda mbaya sana. Unajua ni watu wenyewe anachezea hawa wasichana. Ni wanafaa kuwa mabibi za wasee baadaye manze. Sasa ameshikwa, imeonyesha ni kitu mbaya amefanya. Sasa mimi sipendelee kabisa. Kwangu mimi nasema hajafanya kitu fresh kabisa.
Mi naona tu iko sawa. Okay, naona watu most wanaongelea immorality, but personally naona immorality inakuja kama mtu achunge mtoto wake, like mtu amue tu, hiyo ni social media, najua kuna watu wengi wako social media including watoto, but mtu tu amanage mtoto wake, na si lazima mtu afanye kenye pia Eric Omondi anafanya kwa show yake. Ni mtu anatafuta pesa zake, hivyo tu.
Wewe ungekuwa wewe ungeweza kufanya kwa hiyo show, ungeweza kuparticipate kwa hiyo show?
Yes, inaweza participate juu ni pesa tunatafuta. Mimi sioni anything negative about it. Ni mtu aone kama anaweza fuatilia ama hawezi fuatilia. Ni show ya mtu mkubwa, yani ya watu wakubwa.
I'm so unpleased with the fact that Eric Omondi is going out of his way to gain money and followers so that he can deliver a content that is not, it's obscene. Because you could see the ladies posing, some of them half naked, some of them kissing in videos. These are daughters of the society. At the end of it all, most of them will be looking for husbands. So Ezekiel Mutua did the right thing by standing up and making sure he was arrested. At least he learned his lesson. We don't even know if he did, of course. But I'm pleased with the government. Yeah, that's all.
Ungekuwa wewe ungeadvise nini Eric Omondi?
Atafute content ingine. Sahii naona tu amepotea sana. Hatuko pleased at all.
So maoni yenu ni gani? Sikuja uongee. Kuja. Kuja. Anapoteza watu aje? Kuja, kuja. No, njoo mimi nitakupea courage. Kindly come. Kuja.
I think kwangu ni si moral, haiko morally high, so it's not a good thing kuonyesha the youth. For Eric Omondi, I think he's using the chicas for maybe, I don't know really, but it's not allowed. It's not a good thing.
But wanasema hiyo ndio njia yake maybe ya kupata pesa.
There are many ways of getting money, but that is not a good way of getting money. Kuna acting maybe in the TV shows, nini. It's so the fact that it is not morally upright, ndio maana it's wrong.
Yeah, Eric Omondi's show is very frustrating. It's not good.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi kama msichana singependa kufanyiwa kitu yenye alifanyia yule msichana. Did you see what he did?
Alifanya nini?
That girl was dancing and then Eric Omondi akakuja akamfunua nguo, of which si nzuri kabisa, si vizuri kabisa na inapotosha jamii. So imagine iko kwa media, watoto wanaona, kila mtu anaona and our parents. Tunaonyesha nini jamii? Yeah, so
Ingekuwa ni wewe ungemadvise nini Eric Omondi?
Nani? Advice, I wouldn't even have time to advise such a person because I'm sure hizi nisikia juu ni mtu mkubwa na maybe he knew what he was doing.
Naona venye one ilienda, according to watu venye walikuwa negative towards it, wengine walikuwa positive. I think whatever Eric anataka, it's just like he's trying to earn. He's trying to earn. Si ati it's something that is real, ati anatafuta bibi or something. Ni ile tu cause utatafutaje season 1, season, ni kama movie yani, so kuna season 1, season 2.